Unajua hii nchi imejaa watu wa kiburi, imejaa watu wa wivu kabisa. Mi naomba Mwenyezi Mungu asaidie watu wengine. Ati mpaka sasa kuna watu wameenda kotini kusema hii program ya empowerment isimamishwe. Washindwe wasishindwe? Na ningependa kuambia mahakama, saa ile mnasikiza kesi zingine kama hizo, hapana sikiza mabrokers kule Nairobi. Kuja hapo mashinani uulize wananchi, wakuambie kama wanataka ama hawataki. Wewe ukichukua pesa yako ukunywe nayo pombe, ukichukua pesa yako ufanyie ile vitu unafanyia. Kindiki achukue yake akuje asaidie kina mama, inakuwashia nini? Inakuumia nini? Na hakuna kitu yako ambaye ametumia. Mimi ningependa kuambia watu wa taifa letu, demokrasia ni kushindana kwa mawazo, sio maneno ya mchezo mchezo. Mi naona magazeti inaandika maneno mingi, sijui Standard, wanatuambia fitina gani, deputy president anazunguka anapeana shilingi 60, maneno ya uongo na uchafu na uchochezi, wanajaribu tu kuchafulia watu majina. Kama nyinyi mko na pesa nyingi, si mkuje mpatiane hiyo,